Neno liko hapa, nataka tusome katika Mhubiri. Alikuwa ni mtu alikuwa na hekima sana, na ninataka niongee kuhusu hekima kwa sababu Mungu akitupa hekima tutaenda mbali. Mhubiri 2 mstari wa 9, nitaanza hapo niende kwa haraka tu, halafu ninajua tukiendelea kumaliza Mungu atakuwa amekunenea na ameninenea, si ndio? Mhubiri 2 mstari wa 9 inasema, basi nikawa mkuu nikaongezeka kupita wote walionitangulia katika Yerusalemu. Pia hekima yangu nikakaa nayo. Jina la Bwana litukuzwe. Wacha nirudie. Basi nikawa mkuu nikaongezeka kupita wote walionitangulia katika Yerusalemu. Pia hekima yangu nikakaa nayo. Kanisa, tunaelewana? Alikuwa na hekima. Na hii hekima aliomba kwa Mungu. Kuna mambo tunastahili kuomba kwa Mungu, alafu Mungu anatupatia. Bible inasema hii aliomba kwa Mungu. Na Bible inasema ya kwamba alipoongezeka na hata akapita wote waliokuwa mbele yake huko Yerusalemu, kuna kitu hakikumuondoka, hekima haikumuondoka. Na sasa ndio sababu nataka niongee kuhusu hekima. Na watu wengi wakiongezeka, wakiinuliwa na Mungu, unakuta hekima imeenda. Lakini huyo mtumishi, maana alikuwa ni tajiri. Kama kuna mtu alikuwa na mali nyingi ni Solomon. Alikuwa na mali nyingi, lakini alihakikisha hekima amefanya nini? Amekaa nayo. Jina la Bwana litukuzwe. Hata Mungu akimpanua ahakikishe amekaa na hekima. Solomon, Mungu alipomuinua, Mungu alipompanua, kuna kitu alihakikisha ya kwamba amekaa na hekima. Watu wengi wakiinuliwa unakuta hekima imeenda. Wakiinuliwa na Mungu tu unakuta hekima imeenda. Na nilikuwa nasaidika ya kwamba Mungu alikuwa ananisaidia hata katika giving, katika kupeana. Usipokuwa na hekima hauwezi peana, si ndio? Usipokuwa na hekima hauwezi peana. Hivyo ndivyo Mungu alikuwa ananisaidia. Na sijui kama niliwaambia the other time. Kuna mzee mmoja alipanuliwa akawa na mali nyingi huko kwetu. Akawa na mali nyingi. Na nilipokuwa naanzisha huduma town, maana nilianzisha town katikati. Wakati mwingine unajijaza. Nilienda nikakomboa uwanja na nikaambiwa nitakuwa nalipa 20,000, lakini nilikuwa naamini Mungu atawaleta.
Nilikuwa na washirika.
Na finally Mungu nilipokomboa uwanja na nikakuta watu wanisaidie kujenga kanisa. Nilipowapata, mzee mmoja alikuwa tajiri sana, alikuwa na mali nyingi. Na ndiposa tunastahili tunapoinuliwa na Mungu hekima isitutoke. Kama tunataka zile mali tuko nazo zidumu na tuzifurahie. Haleluya. Tunapoinuliwa na Mungu uhakikishe hekima unakaa nayo. Na huyu mzee nilipompata nikamwambia, si unisaidie kununua mabati nijenge kanisa. Akaniambia mimi natoaga pesa za wagonjwa. Zile natoaga ni za wagonjwa. Na sasa nikawachana na yeye. Na ni mtu alikuwa na pesa mingi. Huyo mzee mtumishi alikuwa akienda kununua matunda. Sijui ni wamama wangapi hapo wanauzaga soko. Lakini najua hamwezi kosa. Tunawaombea Mungu sana mshike matunda. Anatoa elfu kama 200. Huyo wamama waone tu, alafu anatoa shilingi 500 anapeana. Alikuwa na kiburi ya hali ya juu. So wakati tunainuliwa na Mungu tunastahili kukaa na hekima. Na sasa nilipomwambia nisaidie kujenga kununua mabati, akaniambia mimi natoaga za wagonjwa. Sasa mimi nikaenda nikapanga harambee. Maana huo uwanja mwenyewe alisema ananiuzia 12 million fine baadaye. Aliponiambia ananiuzia milioni 12, nikatengeneza harambee. Nilipotengeneza harambee na kwanza before hiyo harambee nilipofungua tu huduma kwa wale watu walinipea, nikawapeleka hoteli, nikawanunulia kuku tatu, nikahakikisha wamekula wameshiba. There is power in food. Sasa nikawaambia sasa tuko kwa uwanja ya wenyewe, na mwenyewe anaweza taka uwanja yake kesho, ama anaweza sema anatuuzia, tutamwambia tuko na nini. Nikawaambia nimeomba tu pledge, Maana kuku zilikuwa zinafanya hivyo tumbo. Tulipledge 600,000. Watu wachache sana. 600,000. Na tukaanza kutoa, tukatoa, zikatoka. Mwenyewe maneno yangu ya milioni 12. Ilikuwa ni uwanja ya 50 by 100 na iko town. Sasa nikapanga harambee. Na sasa ndio sababu nataka kutaja huyu mzee. Aliniambia nachagaga za wagonjwa. Nilipokuwa napea watu kadi, tulipofika penye nafanya biashara, nikaruka. Nikamruka. Wenzangu wakaniuliza, kwa nini yule mzee umemruka haujampea kadi? Nikamwambia huyo aliniambia natoaga za wagonjwa. Sasa tukapea wengine. Hiyo wiki yenye nilimruka kumpea kadi, ndio corona ilikuwa imechacha. Corona ilikuwa imechacha. Ndio nilikuwa naona clip zingine. Clip siku hiyo ya corona. Dereva anaendesha matatu, mtu mwingine anakohoa, watu wanaruka kwa. Hata dereva niliona hiyo clip anaruka anawacha gari na corona peke yake. Sasa corona ilipokuja huyo mzee akagojeka. Hiyo wiki yenye nilipeana kadi akaletwa hapa kwenye Eldoret. Alitolewa hapa akiwa marehemu. Aliwacha millions of money kwa sababu ya kukosa hekima. Na ndiposa tunapoinuliwa hata katika giving, kwa sababu mko na miradi ya kununua uwanja, lazima tuwe na hekima. Ili utoe mali zako, usijigonge kifua, useme zangu siwezi toa. Mungu anaweza kukuonesha ni yeye alikupea, ni yeye alikupatia. So ni vizuri hata ili tutoe mali zetu lazima tuwe na hekima. Lazima. Na mchungaji, ukiona wale watu wanatoa mali zao, hao watu wako na hekima. Na ndiposa unaona Solomon aliomba Mungu hekima. Na sasa Bible imesema ya kwamba huo mstari ambao tumesoma ya kwamba basi nikawa mkuu nikaongezeka kupita wote walionitangulia katika Yerusalemu, pia hekima yangu ikakaa naye. Unapoinuliwa uhakikishe umekaa na hekima. Jina la Bwana litukuzwe. Unapoinuliwa uhakikishe umekaa na hekima. Na ndiposa unakuta hata Kaini na Abel. Kaini alikuwa mkulima, si ndio? Na Abel alikuwa mfugaji. Wote walienda kutoa sacrifice. Lakini Bible husema ya kwamba Kaini nafikiri alichagua ile mahindi ilikuwa imeoza. Na wakulima tafadhali, mkivuna, si kama hapa kuna wakulima, mnaleta mavuno mazuri tafadhali. Mnachagua ile kubwa kubwa, ile mzuri ndio mnaletea Mungu, si ndio? Alipotoa Kaini alipotoa nafikiri ile imeoza, na Abel akaenda akatafuta dama aliyekuwa mzuri. Dama ni ya nani ilikubalika? Ni Abel. Hawa watu wawili ni nani alikuwa na hekima? Na hii ndio message Mungu amenisaidia niwaletee, ya kwamba lazima tuwe na hekima. Na sijasema hamuna, hata mimi naomba Mungu aniongezee, si ndio? Hata mimi hii message inaninenea. Inaninenea. Jana nilisimamisha gari yangu mahala fulani. Na niliposimamisha gari yangu mahala fulani, nikagoja mke wangu atoke nyuma aingie kwa gari, tuende mazishi mahala panaitwa Kapkoi. Nikaona mzee fulani amekuja na pickup, akasimama mbele. Ni mzee rafiki, kuangalia ni mzee rafiki yangu, gari ya Toyota Kenya. Na huyu mzee haendagi kanisa. Akashuka. Na mimi nikashuka, nikamsalamia. Akaniambia, pastor, hata kama sio Sunday mtu anaweza toa sadaka. Nikamwambia leta. Nikamwambia leta. Na huyu mzee haendagi kanisa. Lakini kusema hapo na hekima, anajua sadaka inatetea watu 2,000.
Hiyo watu.
Mama, sikukuambia hii maneno. 2000. Lakini wale watu tulikuwa nao kwa gari waliona nikipewa 2000. Kwanza ni washirika wetu. Nikawaambia mnaona, msiponishughulikia Mungu anashughulika huku nje. Huyo mzee alinipatia 2000 na huyo mzee haendagi kanisa. Na huyo mzee ana mali nyingi. Na ndio sababu unakuta watu huku nje wanabarikiwa. Kwa sababu wanajua hii siri ya kuleta mali zao kwa nyumba ya Mungu. Huyo mzee akanipea 2000. Kwanza nikamwambia Mungu akubariki, akupe miaka mingi ya amani, na ili mali yako uifurahie. Alafu nikamwambia na ukuje kanisa. Nikamwambia na ukuje. Kitu 2 weeks ago kabla hajanipea 2000 jana. Tena mimi nikapata gari yake nikasimama mbele. Nikamsalamia. Ni rafiki yangu sana lakini haendai kanisa.
Ananiambiaga ati kazi yake ni kunisukumia watu kwa kanisa, ati wakishaingia wote ati ndio yeye ataingia. Wahubiri wanaonaga maneno. Ati kazi yangu ni kukusukumia, alafu wakiingia wote alafu mimi niingie. Wiki mbili imepita, mimi nikaona gari yake, nikasimama nikamsalamia. Ni mzee ana mali nyingi sana lakini ana hekima. Akaniambia, ananitaga bishop. Namwambia usiniite bishop, unaweza fukuzwa hii dini ya CFF, mimi sio bishop. Akaniambia bishop, kwenda kwa ile buchari yangu ukatiwe nyama kilo mahala pazuri. Mama alikula kilo ya nyama, anajua hivyo. Nataka kusema ya kwamba ili tufaulu lazima tuwe na hekima. Haleluya. Hivyo ndivyo Bible inasema ya kwamba Solomon hata alipoinuliwa alikaa na hekima yake. Kuna watu wakiinuliwa upendo inaisha, si ndio? Kuna watu wakipata the husbands, wakipata waume wanaanza kuipiga wengine ambao hawana. Ama sio kweli? Kuna wengine wakipewa wake unakuta hata nyumba ya Mungu hawaendi. Lakini Solomon unakuta upendo yake alikaa nayo. Jina la Bwana litukuzwe. Na tukiwa na hekima, hekima inafungua milango. Na nimeomba Mungu sana. Hata nilipokuwa kwa revival, Archbishop alikuwa Kitale, nilikuwa naambia Mungu, kumbuka tu. Tunamaliza hii revival, Mungu saa nyingine inaelekea saa 6. Naenda nimechoka nimelala, lakini kumbuka Mungu nitahubiri Langas City. Naomba Mungu nipe message. So nataka kusema ya kwamba hekima inafungua mpaka milango. Si mmesikia tuko na watoto ngapi? Wanne. Huyu mama ni mzuri sana, amenizalia watoto wanne. Ni mama mzuri. Wamenizalia vijana wawili na wasichana wawili. Na Mungu alinibalansia, alinipea kijana, msichana, kijana, msichana. Na nilijaribu kupractice faith. Nilikuwa namwambia usiende scan, umebeba kijana. Na inakuwa hivyo. Ni mzuri kupractice faith. Hata mtoto wa mwisho nilisimama kwa madhabahu nikaambia washirika, ninaomba Mungu anipe mtoto wa nne na anipe Ngai ndũkanjonorithie, Mungu usiniaibishe. Maana sasa Mungu akikuja kijana, hawa washirika watakosa imani na mimi. Na Mungu, na nikampea jina nikiwa kwa madhabahu, na nikaambia kanisa, mtoto yule Mungu atatupa. Hata saa hiyo mtoto hayuko kwa tumbo, naongea kama mtoto hayuko kwa tumbo. Nikaambia kanisa, mtoto, naomba Mungu atupe mtoto wa msichana na tutamuita Karen. Na sasa baadaye mama akaniambia anasikia kitunguu inanuka. Ilipofika miezi 9, in fact huyo mtoto wetu wa nne alizaliwa hospitali iko hapa kwenu. Inaitwaje? Pale ukivuka mtoni kuna hospitali iko pale juu. Inaitwaje? Ukivuka ile mtoni ni pale, tulivuka ile mtoni na tulipita huku ama ni pale nyuma? Hapana. Kuna hospitali iko, ukivuka mtoni ukuje uingie pale ndani hivi. Nikikumbuka jina hiyo hospitali nitawaambia. Tulivuka ile mtoni tukakuja, alafu tukaingia mahala ndani. Na huyo mtoto yangu alizaliwa hapo. Alipotolewa, mimi ndio nilikuwa kwanza kuona, maana alifanywa na CS. Nikaona ni msichana, nikaambia Mungu hujaniaibisha. Sasa nikaanza kupigia washirika nikawaambia Mungu ametupea kama msichana. Nataka kusema tuko na watoto wanne. The first born hamjamuona hapa. First born wetu ni kijana. Na sasa first born wetu tumesukumana na yeye sana. Usichoke na mtoto wako. Ndio? Usichoke na mtoto. Tumesukumana na huyo mtoto standard 6 akarudia. Standard 8 akarudia. Form 4 akarudia. Nilikuwa namwambia usijali, wewe ni mtu mkubwa. Tutabiriege watoto wetu mambo mazuri, si ndio? Namwambia ni mtu mkubwa usijali. Lakini form 4 nikamwambia rudia, nitakupeleka Australia. Nilimwambia hivyo, wewe rudia tu. Na aliporudia form 4 akakuja hapa kwenyu akafanya mtihani ya Eldoret ya Kizungu inafanywa. Akaanguka tena Kizungu utapita. Akarudia akapita. Na sasa Processing ya visa ilikaa sana. Na kuna kitu huyu kijana alifanya. Siku moja tukakula sapa nyumbani. Na sasa huyu kijana ana hekima. Tulipokula na ndio nasema tukiwa na hekima kuna mambo mengi itafunguka. Tulipokula sapa, mimi nikaona akakuja. Akaniambia, baba, naomba uniombee. Sasa hakuniita baba, aliniita pastor. Sasa nikaambia Mungu hii inakuwa madhabahu. Sasa hiyo wako na viatu amenunua, ati yenye atavaga Australia na manguo kwa baba. Ati nataka uombee hii manguo na viatu. Nilinunua ya kwenda kuvaaga huko na inaishi kwa bag. Akanipea kabahasha. Sasa nikaambia Mungu na badilisha hii iwe madhabahu. Nikamuombea. Na nilipomuombea njia zikafunguka. Sasa hatuko naye hapa kwa Australia. Na naona ni huyu mtoto ni hekima, Mungu alimpea hekima. Alimpea eh? Kuna ingine ukitaka milango ifunguke unakuta pastor hapa, unaleta vitu hapa na kuombea. Na mambo ina kama mzee anakujaga saa 8 ya usiku, kuja hapa leta bahasha. Mwambie pastor okaga thaa 8. Na usiseme anakujaga saa 3. Mwambie pastor kama anakujaga saa 8 okaga thaa 8. So ili ukae na family, hekima inatakikana ili ukae na familia. Ukiuliza kina baba zetu hawa ambao wako na miaka mingi na mama zetu ambao wako na miaka mingi, kama wangekosa hekima wangetoroka kwao kitambo, si ndio? Ili hata ukae na family, your family, unatakikana uwe na hekima. Kuna siku sikuwa na hekima. Unajua mnaweza niona ati leo niko na hekima. Na siku moja hii maneno sijawahi kuambia Reverend. Kuna kaploti nilikuwa nimenunua. Na sasa Wakikuyu wanasemaga ati muthuri anyitaga kĩ? Anyitaga ng'ondu yake, si ndio? Ati mwanaume anashikaga kondo yake. Sasa hii ploti nilikuwa nimenunua nikafanyisha mama kazi mbaya sana. Lakini nilikununulia maua na juri nisamehe. Fundi wakakuja wakachimba choo, akajengea mafundi wakijenga, ikaisha. Alafu nikauza hiyo ploti. Alilala akilia usiku mzima. Tafadhali kabla hujauza kaploti ambia mama. Ambia mama, si ndio? Ambia mama, ambia wa mzee ya kwamba ni vizuri tuhame hapa. Sioni pakiwa pazuri. Sio mzee akutokage kazi landlord ya ama tenants wengine wamwambiage ulihama. Sasa mama mke wangu alipoenda kwa koti, kumbe na mimi sikuwa na hekima pia, nilisahau agreement kwa koti. Mama alipoingia kwa koti, maana tulipofanya harusi aliambiwa hii koti anaweza ingia wakati wowote. Sasa alipoenda akapata agreement kwa koti, oh, alilia the whole night. Mimi hata mimi sikulala, nilikuwa nafungua macho na usiku mzima mama alilia, sikuwa na hekima. Halafu sasa kuharibu sana. Nikamuuliza, kwani hii plot tulipewa ikiwa kipawa ya harusi ati siwezi uza? Nikamuuliza, kwani hii plot tulipewa ikiwa kipawa ya harusi ati siwezi uza? Nataka kusema sikuwa na hekima. Na ili hata tukae na families, lazima tuombe Mungu atupe hekima. Jina la Bwana litukuzwe. Na ninajua kwamba Mungu atatusaidia na Mungu atatupeleka mbali. Jina la Bwana litukuzwe. Hata kuna siku nilisema sitaki bibi. Mimi ambaye mnaona nahubiri hapa. Unajua watu wanapoona kuna kuwaga na challenges. Na ndiposa ninaomba Mungu atupe hekima. Nilisema sitaki bibi. Mama yangu akaniambia hapana, tafadhali hiyo maneno maliza. Wewe ndio uliniletea Alice. So sijui mwingine. Na wamama wazazi ambao mko hapa, mkuwage na msimamo kama ya mama yangu. Unajua kuna kijana mwingine akikuja kuambia mama, mimi ananisumbua, nasifikiria kuwa mwingine, mama Mungu anakuambia oa. Hata kukaa yako alikuwa na tano. Si ndio? Nilimwambia sitaki bibi, akaniambia hapana. Si ndio uliniletea? Huyo ndiye ninajua. Sasa leo singekuwa pastor kama singesikia maneno ya mama yangu. Nikusema mama yangu alikuwa na hekima, mimi sikuwa na hekima. Sasa kama singesikia mama yangu, ningeoa mwingine na hakuna pastor wa wake wangapi? Wawili. Kwa hivyo inasema pastor awe na mke mmoja.
Na sasa sikuwa na hekima, na mama yangu niliona alinisaidia sana. Nataka kusema ya kwamba ni ombi langu Mungu atupe hekima. Si ndio? Ni kwetu tunajipanga kujenga kanisa. Maana tulinunua, Mungu alitupatia plots. Na hata nyinyi mtanunua. Na hizo plots zetu ni tatu, tulinunua 6.6 million. Hata nyinyi mtanunua. Sasa tunajipanga kujenga kanisa. Na niliambiwa mtu mmoja alisema, aliuliza, unajua kanisa yetu ni ya mabati. Mtu mmoja aliuliza, kwani pastor anasema tujenge kanisa, kwani hii imejaa? Aliuliza, kwani hii imejaa? Unajua hata hapa kuna mwingine anaweza kuwa anauliza, pastor anasema tununue hiyo ingine, kwa nini tusijenge hii? Na ni vizuri mpanue maono, si ndio? So nataka kusema ili hata tusapoti maono ya mchungaji, lazima zote Mungu atupe hekima. Jina la Bwana litukuzwe. Huyo mtu hata sikumuuliza kwa sababu Mungu kuna hekima amenipatia, sikumuuliza. Lakini sio wewe Sister Lucy uliongea hiyo maneno. Sio wewe uliongea hiyo maneno. Kuna mwenye niliambia aliuliza, pastor anasema tujenge kanisa. Na unajua mimi napenda kitu kizuri. Hata Mungu anapenda kitu kizuri. Si ndio? Hata Mungu anapenda. Na by the way, kuwa kwa hii kanisa ya mabati, ambia jirani hiyo sio ndoto yangu. Mwambie ndoto yangu ni kujenga cathedral. Si ndio? By the way, mnahitaji jina kubwa sana, Langas City. Praise the name of the living God. Ni ombi langu iwe ya kwamba mtajenga kanisa inafanana hiyo jina. Kanisa inafanana hiyo jina. Na ninajua mtajenga. By the way, mtumishi, nimeona ukiwa na watu wazuri sana. Wamama wazuri, vijana wazuri, wazee wazuri. Kanisa mtajenga, si ndio? Na lakini itabidi Mungu tuambie Mungu nipatie hekima. Mungu nipe hekima. Lazima Mungu atupe. Solomon hata alipoinuliwa hekima alihakikisha amefanya nini? Amekaa nayo. Alihakikisha hekima haijaenda, alihakikisha amekaa nayo. Ni vizuri Mungu anapokuinua hakikisha umekaa na hekima yako. Hata hapa kanisani ili tukae tumependana. Lazima tuwe na kwanza, kama kuna watu wanachokozanaga ni praise and worship. Sijui hapa kwenyu. Sijui kama labda hapa kwenyu hawa ni madada za Mariamu labda. Kama kuna watu wanachokozanaga ni wagani? Praise and worship. Na tunawaombea mpendane. Kwa sababu hamwezi tumikia Mungu na hamuelewani. Ili mhubiri awe na kazi rahisi, tunawaangaliaga nyinyi. Mnakuja hapa mmejitakaza na mnahakikisha tafadhali mmejitakaza. Na mkijua kuna mtu hajitakaza mnamwambia akae kando. Usiseme ati kesho nene. Unajua wengi wanasemanga hivyo. Ati kesho nene. Hapana, mwambie wewe tafadhali utafanya Mungu akose kushuka. Wewe kaa kando. Praise and worship tunawatazamia sana. Lazima Mungu awape hekima. Mjue ya kwamba mnapokuja hapa ni nani mnakuja kuabudu, sio show. Ni Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Na ili mchungaji awe na kazi rahisi anawategemea nyinyi. Mkikuja hapa mkiimba, Mungu anashuka. Roho wa Mungu anashuka. Lakini mkikuja hapa mmejichanganya. Mwingine alilala room 48. Oh, hapo mtafanya mchungaji awe na kazi ngumu sana. Lazima muhakikishe mmejitakaza, muhakikishe mmekuwa safi, muhakikishe mnapendana. Si ndio? Hata na shida yako washirika, kwa nini wanachokozana? Na mtu hawezi kalia viketi mbili. Ati ukikuta sister fulani amekaa hilo, unakaa ile ya mwisho. Ukikuta amekaa ile, unakaa ile ya mwisho. Watu na hii nyumba ni nyumba ya baba. Ndio sababu iliitwa nyumba ya baba, haikuitwa yako. Kama ni yako wengine wangekuja. Ndio sababu iliitwa nyumba ya zote. Tunakuja wapi? Mwingine alitolewa Full Gospel, mwingine Pefa, mwingine PCA, mwingine Independent, Full Gospel, tukapatana wapi? Lazima tupendane. Na ili tukae kwenye nyumba ya Mungu lazima tuwe na hekima. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Hii maneno inahakikisha hekima yake yako nayo. Alihakikisha ya kwamba ako na hekima. Jina la Bwana litukuzwe. Na familia nyingi Unakuta watu hawaelewani kwa sababu ya kukosa hekima. Unakuta brothers hawaelewani, kuna ndugu yako hamuelewani, kuna dada yako hamuelewani, kuna uncle, kuna auntie hamuelewani, hata wengine hawaelewani na wazazi. Lakini ukikuwa na hekima, kuna siku moja baba yangu aliwacha ametupatia mashamba. Na sasa shamba yangu ikakuwa kubwa. Nilipopewa kubwa shamba eka 3. Alafu my brother mwingine na baba akapumzika akaenda. Ndugu yangu mwingine akakosesha mama amani. Ati mimi nilipewa shamba kidogo. Sasa mama, mimi kusikia nasikia mama analianga kila wakati. Ati huyu ndugu yetu amemkosesha amani. Na nikaambia mama shida ni nini? Huyu ndugu yeye ndio anasema alipewa shamba kidogo. Anasema ongezwe nusu eka, half an acre. Nikaambia mama, hii vitu mlitafuta na baba, sisi hatukukua. Na sasa tarehe fulani tupatane nyumbani. Hawezi lia tena. Sasa ndugu zangu wakasanyana nyumbani. Na hawajui ninaenda kuamua hii kesi namna gani. Nikienda nikaambia mama, hii vitu mkitafuta hatukukua, mlitafuta na baba wawili. Nikaambia mama, mimi kwa shamba yangu nitatoa nusu eka nimuongeze. Nikaambia my brother, vita imeisha? Akasema imeisha. Mama akasema hapana, itabidi basi wewe utoe kadogo na huyu mwingine kadogo, alafu mumpatie nusu eka. Nikaambia hapana mama, mama ukinibariki naweza nunua shamba eka 100. Mama ukinibariki nitapata mali nyingi. Ya huyo mwingine waacha mama shamba, wacha nitoe kwa yangu nusu eka. Nikapeana title deed yangu, akaenda akatoa nusu eka. Alienda akatoa nusu eka. Akaridhika. Unajua tukiwa na hekima hata familia tutaweza kukaa pamoja. Si ndio? Na sasa mama yangu hakulia tena. Machozi ya mama ikafika mwisho. Shamba nusu eka nikapeana. Wewe unaweza peana? Uliza neighbor, wewe no peana. Uliza neighbor. Kama ni mwingine angesema, siwezi peana. Kwani iko nini? Lakini nilitaka kuwe na amani kwetu nyumbani na mama asilie tena. Mama awe na amani. Nikarudisha title deed. Alafu nusu eka akatolewa. Ikaandikwa jina yake. Nikapewa title ya eka 2.5. Nataka kusema ya kwamba hekima, Mungu akitupa hekima tutakuwa mbele sana. Tutakuwa sawa. Hata kwako nyumbani wewe mama. Kuna vita ingine inamalizwa na kuwa na hekima tu. Mzee akikwambia chakula ni baridi, si uchemshe tu. Lakini sasa ukimuuliza kwa nini hukukuja mapema tukikula? Ulichelewa wapi? Utapigwa meno itatoka na pastor. Alisema hapa hataki kesi, alisema mambo matatu nilisikia. Pastor alisema amekataa kuwa wakili, lawyer. Nimesikia nikiwa pale. Mambo tatu. So nataka kusema ya kwamba hata nyumbani kwetu ili tuwe na amani. Hekima tu, wisdom. Mzee akikwambia hiyo nguo sitaki kuvaa, muulize unataka kuvaa gani my dear? Akwambie ile suti ya blue kama hii. Nenda toa. Jina la Bwana litukuzwe. So Solomon alihakikisha amekaa na hekima yake. Si Mungu awabariki sana. Hebu tusome 2:10. Twende mstari wa 10 tusikie nasemaje. Pastor alisema amekataa kuwa wakili, lawyer. Nimesikia nikiwa pale. Mambo tatu. So nataka kusema ya kwamba hata nyumbani kwetu ili tuwe na amani. Hekima tu, wisdom. Mzee akikwambia hiyo nguo sitaki kuvaa, muulize unataka kuvaa gani my dear? Akwambie ile suti ya blue kama hii. Nenda toa. Jina la Bwana litukuzwe. So Solomon alihakikisha amekaa na hekima yake. Si Mungu awabariki sana. Hebu tusome 2:10. Twende mstari wa 10 tusikie nasemaje. Alihakikisha amekaa maisha mazuri. Akienda aone kiatu kizuri ananunua. Akiona suti nzuri ananunua. Unajua kuna watu wamebarikiwa wanakunywa chai ya shilingi 10. Chai wa 10. Ati pastor nikikwambia nikupeleke hoteli na kupeleka huko kwa vibanda.
Kwa sababu huko ndio kunauzwa chai ya rahisi. Kuna mzee mwingine alikuwa tajiri, na ukitumia pesa vibaya, saa zingine watu hawa huwa wanaenda. Mungu akikupea pesa tumia vizuri, si ndio? Tumia. Kuna mzee mwingine kwetu huko alikuwa na pesa nyingi, hata ndiye akuja kukufa nilimhubiria akakataa kusikia. Huyo mzee hangeenda choo alipe shilingi 10. Ukiona anateremka huko soko, uulize watchman, ule mzee anaenda wapi? Anaenda kujisaidia, hawezi lipa 10. 10 hawezi lipa. Kuna watu wamepewa mali na Mungu na wanashindwa kutumia. Ati ukienda kukula hoteli unakula katakata. Bible inasema Solomon hakuzuia wala siku ya nyima macho yangu chochote yalichokitamani.
Unajua suti sio suti tu.
Ukitaka kununulia pasta suti, mpeleke boutique. Mpeleke suti, sio suti tu. Usimpeleke ati aende aunganishe. Ati atembee aone rongi hapa, atembee tembee hapo mbele aone koti inafanana. Peleke boutique. Ujue suti sio suti. Aende angalie, aseme nataka hii. Uambiwe ni 30,000. Suti sio suti. Ama peleka pasta au mama. Wamama kwanza yeye anajua boutique. Umuulize ni boutique gani unaendaka twende nikupeleke uende uchague. Uone ile kitu atatoa. Wewe uone vile utabarikiwa. So yeye hakuzuia. Bible inasema ya kwamba hakuzuia macho yake. Kile macho iliona alinunua, alihakikisha amenunua. Kuna dada mwingine alikuwa mwimbaji kwetu kanisani. Kiatu yangu ya kwanza kuvaa ni yeye alininunulia. Huyo dada aliniita mahala alikuwa anauzia viatu. Akaniambia chagua yenye unataka. Chagua. Chagua. Kama wewe unaweza chagua gani? Nilichagua the best. The best. So nataka kusema kiatu sio kiatu. Mimi nilihakikisha nimenunua, nimechagua ile the best. Na nikamwambia dada, Mungu akubariki sana. Na sasa huyu mtumishi kwa sababu Mungu alikuwa amempa hekima, alikaa na hekima yake. Kile macho alijua, utasikia vile neno inasema hapa chini. Lakini alihakikisha kile macho imetamani, amehakikisha amenunua ile kitu mnataka. Kule ile kitu alafu analipa. Akiwapeleka kununua mavazi anawaambia chagueni ile mnataka, analipa. Kuna watu wanajua kutumia pesa. Naomba tujue kutumia. Mungu akitupa pesa tafadhali, tujue kutumia. Haleluya. Hebu twende mstari wa 18. Turuke twende mstari wa 18. Tusikie inasemaje. Nami nikaichukia kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo chini ya jua, maana sina budi kumwachia yeye atakayenifuata. Solomon, huyu mtu alikuwa na mali nyingi, na ndiposa nakuambia Mungu atupe hekima tumfanyie kazi. Hata akiwa na hekima kuna kitu kilimuuma. Biblia inasema ni nini lilimuuma? Nami nikaichukia kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo chini ya jua, maana sina budi kumwachia yeye atakaye nifuata. Unajua hii maneno watu wengi wataki kukusikia, ati siku moja utawacha. Na ni vizuri ujue siku moja, na ninaomba mshibe miaka. Lakini ukishiba miaka utawaachia successor, si ndio? Utawacha. Lakini sana sana hapa mnaweza kataa kusikia. Kama kuna kitu Solomon alichukizwa nacho, Biblia inasema ya kwamba kazi yake yote, utajiri wake, alipokuwa anaangalia mang'ombe, manyumba, makondoo, dhahabu zake, Biblia inasema ya kwamba nikachukizwa na kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo chini ya jua, maana sina budi kumwachia yeye atakayenifuata. Solomon alipoza aliomba Mungu hekima, na alipoza naomba Mungu atupe hekima ili tusikose kutumikia Mungu na mali zetu. Kazi yetu ni kusanya tu, kusanya tu, kusanya tu. Solomon alisema kile kilifanya asikie uchungu ni kujua atawacha. Na ni vizuri tujue siku moja tutawacha. Na Biblia inasema ya kwamba alisikia uchungu.
Kujua ya kwamba atawachia successor. Kuna watu wanasikiaga uchungu, lakini ni vizuri tujipange, si ndio? Tutumikie Mungu na mali zetu.
Wale wako na shida.
Tusimame na tukisikia kwamba microphone iko na shida, nunua tu. Siku moja Bible inasema tutaenda na utawacha. Kama kuna kitu kilifanya asikie uchungu ni kujua atawacha. Successor atamwachia hizo mali. Na ni vizuri tujue hivyo ya kwamba siku moja tukishiba miaka, naomba mshibe miaka kanisa la Langas, Bwana asifiwe. Naomba msiende mapema. Mshibe miaka. Mshibe miaka. Kama Yesu hatakuwa amerudi, mshibe miaka. Lakini mkishiba miaka ni vizuri ujue utaenda, si ndio? Na utawacha. Na unajua ni makosa sana uache. Hebu tusikie hapo mbele vinasema ya kwamba Mungu atupe hekima. Wazee wengi waliwacha mali na haziko. Hata kuna labda mwenye alikuwa hii shamba, mwenye hii shamba leo hii akiamka anaambia Mungu, hapa si Langas, nichukue. Hapa si haikuwa kwangu, hapa nichukue. Kwa sababu yeye aliwacha farm. Lakini wenye waliwachiwa wakakatakata wakauza. Na sasa ndio inauma huyu mtumishi. Hebu imagine uache mali kama hii na haukutumikia Mungu na mali zako. Si ni uchungu sana? Unajua Bible inasema ya kwamba Solomon alijengea Mungu, na baada ya kujengea Mungu akajenga nyumba yake ya kifahari. Serving the Lord is not in vain. Ni vizuri mali zetu zitumikie Mungu. Na zitatumikiaje Mungu kama hatuna hekima?
Sisi amewapa.
Usichoke, usikubali kuharibiwa na mtu. Usikubali. Watu wengine wanasema ni pastor turataidia. Nilimwambia jana nimepewa 2K. Na ni mlevi alinipea 2K. Watu wengine wanasemaga pastor anatuitisha sana. Lakini Sister Lucy umesoma tafadhali, enda ambia watu yangu, hata hapa umesikia kila siku wanatoa. Kila siku wanatoa. Kila siku. Nimesikia kila siku mtu amepewa tarehe yake. Si ndio? Usikubali kuharibiwa na mtu. Solomon alikuwa na utajiri mkubwa, lakini kile kitu kilimsaidia alikuwa na hekima, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba alihakikisha hata kana kwamba Mungu amemuinua, alikaa na hekima yake. Na ni jinsi nilisema, ikara na wendo wako. Hata Mungu akikuinua, kaa na upendo. The way unapenda mchungaji wako, the way Mungu anakuinua, endelea kupenda mchungaji. Penda Mungu tafadhali. Na sijui kwa nini watu wakiinuliwa, alitoaga fungu la 10,000, arutaga ngiri. Anatoaga 1,000 tu. Yaani hata Mungu akimuinua, wakati alikuwa hajainuliwa sana alitoaga fungu la 10,000, 1,000, hata saa hii ameinuliwa anatoaga 1,000. Na akikosa kukuja kanisa anasema ameangukia. Hiyo fungu la 10 hatoi. Ameangukia. Ameangukia. Ni vizuri the way Mungu anatuinua tunakuwa na hekima, tunajua Mungu anatakaga fungu la 10. Mungu anatakaga sacrifice zingine ili zitutetee. Na Bible inasema ya kwamba Solomon alisikia uchungu, alijiuliza nitakayewachia atakuwa na hekima ama atakuwa mpumbavu?
Watoto wetu hekima.
Kwa sababu ukiwa mzazi umetafuta na shida, kama mzee mwingine ninajua alitafuta mali na shida, acres of land. Alipoachia watoto, sasa hivi wameanza kujipea pole. Na hawakutafuta hiyo mali. Na mzee hakuuza alipokuwa hai. Lakini mzee alipolala, maana alikuwa ameandika wili akawagawia mali. Sasa hivi wameanza kujipea pole. Na sasa hii ndio inauma Solomon. Solomon anajiuliza, nitakayemwachia atakuwa mpumbavu ama atakuwa na hekima? Si Mungu atupe hekima. Sababu Mungu akinipa hekima, nitaweza kuwekea watoto wangu foundation. The way mnanunua huu uwanja, mnawekea watoto foundation. Si ndio? Mnawekea generation yenu foundation. Yaani kazi hiyo itaishi imewatetea. Na ninaomba msichoke, mtumikie Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Biblia inasema ya kwamba naye ni nani ajuae kama huyo atakuwa mwenye hekima ama atakuwa mpumbavu? Hata hivyo atatawala juu ya kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo, ambamo ndani yake mimi nimeonyesha hekima chini ya jua, nayo hayo nayo ni ubatili. Solomon akasema kazi yangu yote Nimeonyesha hekima ambaye nitamwachia atakuwa mpumbavu ama atakuwa na hekima. Hiyo ndiyo iliyo yote, na ukose kutumikia Mungu alafu uachie watu waanze kuziharibu. Ninaomba iwe ya kwamba tunaweza tumikia Mungu na mali zetu. Na hiyo ilimuuma sana wapendwa, ilimuuma sana. Na hata hapa mnajua Eldoret kuna wazee waliwacha mali, watoto kazi yao ni raha tu, wanajipea pole na raha, wameuza, mtu anabadilisha gari ingine na ingine kwa sababu baba aliwaachia mali na wameanza kuuzauza. Mnajua hivyo. Na sasa ndio sababu hata unauzia unastahili kuombea your party na hekima. Kwanza sisi wazee tunaombea wake zetu hekima. Unajua wazee ndio tunaendaga mbele. Naambia Mungu kwa sababu Mungu na unajua mimi ile uchunguzi nimefanya. Lakini naambiaga mke wangu naomba nishinde miaka. Ile uchunguzi nimefanya ya mtumishi, wazee ndio wanaendaga mapema. So mkiwa na pastor unaambia Mungu kama utakawia kukuja nikishiba miaka, huyu dada namwombea hekima ili kile kitu utakuwa umetupa aweze kukichunga. Jina la Bwana litukuzwe. Unaombea your party na wisdom, kwa sababu siku moja na unamuonesha pin number account, anakuwa signatory. Si mama atesekange na pesa zimefungiwa na Equity Bank, ati mama hawezi toa na mzee umeenda, na hiyo ndio njia ya kwenda kwa baba yetu. Unaonyesha mama, hata unamfanya signatory, eh? Unamuonesha pin number. Na naambiaga wazee sana sana, hii simu yangu mke wangu ana access. Hii ana access. Nikimpea afungue anafungua hii simu yangu. Kwa sababu mimi niliitwa na ng'ombe zote nikachinja. Unajua mtumishi wa Mungu alipoitwa anaitwa Elisha. Elisha alikuwa analima na ng'ombe zake 12. Hii maneno si mnaijua? Elisha alikuwa analima na ng'ombe zake. Bwana asifiwe. Naona concentration imeenda kwa mtoto. Elisha alikuwa analima na ng'ombe zake 12. Na Elija akamwambia nifuate. Alipomwambia nifuate, akamwambia niruhusu niende niambie baba yangu na mama yangu kwa heri. Watu wenu ni watu wa maana. Watu wenu, usidharau watu wenu tafadhali. Na ningali naongea tu kuhusu hekima, usidharau watu wenu. Elisha alipoitwa akamwambia Elija, niruhusu niende niambie baba na mama kwa heri. Na kama ulioleka na hujawahi hata enda kuambia wazazi, urudi uende uambie. Na sasa akamwambia enda uambie. Akaenda akaambia baba na mama kwa heri. Alafu akakuja ng'ombe zake 12 akachinja, akapea watu wakakula nyama. Hivyo ndivyo Biblia husema. Akafuata Elija wakaenda. Na nikusema ya kwamba hizi ng'ombe, nilikuwa najiuliza kwa nini alichinja hizi ng'ombe. Na zilikuwa ng'ombe nzuri, hata ageuza pesa mingi. Mungu akanisaidia, hakutaka siku moja kupatana na hizo ng'ombe. Ambia jirani, ile ng'ombe ulikuwa nayo uchinje. Tafadhali. Hiyo pia ni hekima, kuchinja hiyo ng'ombe. Ng'ombe nyingi zilikuwaga na wanaume zimefanya mama walie. Kabla mwanaume hajaoa, zile mang'ombe alikuwa nazo zinafanya mama alie. Wababa hawalii sana sana, lakini zinafanya mama alie. Zile ng'ombe wanaume walikuwaga nazo. Mnaelewa ni ng'ombe gani? Oh, wamama wanasema pande hii. Chinja. Akapatia watu wakakula nyama, alafu akaenda, kwa sababu hakutaka siku moja apatane nazo azitamani. Sasa ndiposa nikasema ya kwamba hii simu yangu mama huwa nampatia, ana access. Na hiyo ni hekima. Mama kuwa na simu yako anaweza fungua ni hekima. Wamama wengi hawajui pin number za simu za wazee wao. Kuna mwingine wanaweka password na kidole ya mguu. Sasa mama atafungua namna gani? Hata ukilala hospitali na pesa iko kwa simu. Eh? Hebu imagine ukiambia mama ati simu na sasa unamuonesha apeleke kwa kidole ya mguu. Si ni makosa sana? Na kwa sababu sasa hii ni hekima. Unakuwa open. Kwa sababu umeingia kwenye ndoa unakuwa open. Alafu na Mungu anakubariki. Tuko.
Pamoja kanisa. Ninaomba Mungu atupe hekima alafu tutaenda mbali. So nilikuwa nataka kusema ya kwamba hii yangu mama ana access. Kwa sababu ng'ombe zote Mungu aliponiita zote nilihakikisha nimechinja. Zote. Sasa nafanyaga kazi softly ya Mungu. Sina ng'ombe naweza patana nayo ni nikumbuke. Maana zote nilimalizana nazo. So naomba hata wewe umalizane na hiyo ni hekima. Unajua usipomalizana na ng'ombe mzee ajaribu access hii simu. Hata kuna wazee wamepasua simu. Pa! Wanapigisha simu. Mwingine aliniambia, mzee mwingine aliniambia, "Pastor kuja." Kuja. Akaniambia tupatane mahala fulani. Akaniambia hebu angalia hii simu. Hebu angalia hii. Kasoma. Sasa hiyo amechomoka na simu ya mama. Na anakaa kifinya finya isijifunge. Nikasoma. Nikasoma. Nikasema Ngai, ulisema zawadi na agano zikuwe pamoja. Itabidi Mungu kuja utusaidie. Nikasoma, nikasoma, nikasoma. Hey. Na huyo dada ukimuona, ai, itabidi Mungu atusaidie. Na Mungu atupe hekima. Tujue kwamba tuliitwa kwenye ufalme, si ndio? Mambo mengine tuachane naye, that is wisdom. Kama tunataka mwisho tuingie uzimani, lazima Mungu atupe hekima tujue vile Mungu anatakanga na vile Mungu hataki. Haleluya. Wewe uliza neighbor, wewe mume wako anaweza access simu. Unakuta mwingine pastor, tunaonaga maneno. Unakuta mwingine simu hatowagi kwa kura. Itakuja anguka choo. Si Mungu atupe hekima. Kama umeingia kwa ndoa uingie fule. Si ndio? Na kama umekuja kwenye hii nyumba ya Mungu, Mungu akupe hekima. Ujue Mungu anatakaga utakatifu. Si ndio? Alafu Mungu wa mbinguni atakubariki. Na hiyo ni hekima. Kama kwa hii nyumba ya Mungu nirudie, tusipokuwa na hekima, hata ili tuwe marafiki wa Mungu lazima tuwe na hekima. Tujue Mungu anatakaga tudumishe utakatifu, faithfulness. Na kwa sababu hii kanisa Mungu atawainua zaidi. Atawainua zaidi. Hii message mtaishi mkikumbuka ya kwamba tumefika hapa kwa sababu Mungu alitupa hekima. Hata ili mkae na mtumishi mumemheshimu ni hekima. Na watu wakizoea mafuta sana hawabarikiwi. Watu wale watu wageni kwa kanisa wanabarikiwa. Kwa sababu wale watu wa zamani wamezoea mafuta. Watu wa zamani wanasemaga ni sisi fauda, ni sisi. Hata mtu mgeni akikaribia pasta, ati sasa pasta anatembeaga na huyu kwa sababu mtoto wako USA, kwa sababu mtoto wako Australia, Tafadhali naomba hii maneno ya kusema ati fauda, tukishaingia kwenye nyumba ya Mungu tunakuwa sawa. Mungu atupe hekima. Na tukiendelea kuheshimu mafuta tutainuliwa zaidi. Mungu atabariki biashara zetu, atabariki ndoa zetu kwa sababu tuko na hekima. Na sijui nimeongea. Sasa Solomon akachukia kazi yake yote. Na alipochukia kazi, hata nikakumbuka baba yangu. Baba yangu alifanya hivi alipokuwa anataka kuretire. Alikuwa anafanya kwa serikali baba yangu. Akatuita, akatuambia watoto yangu karibu ni retire, pesa karibu zikuja, mnataka tufanyeje? Tukamwambia baba, hii pesa ikikuja nunua plot ujenge rental houses. Baba akatuambia hiyo maono ni mazuri. Wacha tungoje zikuje. Pesa zilipokuja tukaambia baba tunasikia zilikuja. Akatuambia kila mtu atafute zake. Kila mtu atafute zake. Sijui baba aliona kana kwamba sisi ni wapumbavu ama namna gani. Aliona hiyo plot atanunua tukuje tuuze. Sijui baba alifikiria namna gani. Lakini alituambia kila mtu atafute. Kwanza alituambia na Kikuyu o mundu ethe ciake. Ona Lydia hirwo ni mtu atafute zake. Hivyo ndio sijui baba yangu aliona kana kwamba sisi ni wapumbavu tutakuja kuuza ama namna gani. Hii pesa yake alikula na mama yote hii. Kaisha. Hakununua plot. Na sasa leo hii tungekuwa pengine tunapata kakitu kwa hizo manyumba. Hakununua.
Sasa Solomon naye alisema sijui nitakayemwachia atakuwa mwerevu ama atakuwa. Ni vizuri unaombea mpaka watoto wako, unaambia Mungu, hii vitu nimetafuta na shida, naombea watoto wangu hekima, naombea mke wangu, naombea mke wangu hekima. Na wacha niwaambie hata wamama wengine, kuna wazee wameumbwa wanafanyaga timing. Wakisikia mzee fulani amekufa na mama alikuwa huyo mzee amewacha kakitu. Sasa kwa huyo mama huyo mzee hawezi kosa. Mzee amekufa na amewacha kakitu. Unakuta mpaka message za pole, hata pastor hujazikana zilianza kutumwa. Mama, don't worry, life has to continue. Sijali. Hao wazee wa duniani wanakufaga wa roho, lakini Mungu akufagi. Tutasaidiana. Tutasaidiana. Hivyo ndio inakuanga. Usipokaa kwa Mungu vizuri, usipokuwa na hekima, mzee atakuachia mali akishiba miaka. Wazee wengine hawakuchoka. Ndio wanakuja wanaangalia roho ukiokuelewa. Wanapiga kambi wapi? Lakini mtumishi, nafikiri hapa hakuna mzee kama huyo. Hawa ni wazuri. Hawa wanaenda mbinguni. Na nafikiri hakuna wamama kama hawa hapa. Tafadhali naomba Mungu atupe hekima. Mungu atupe hekima. Na Yesu akikuja atatupa uzima wa milele. Na kuna kitu wale watu wako na hekima wanajiwekeaga insurance. Hebu tusome Zaburi, tusome Zaburi alafu nimalize. Tusome Zaburi. Tusome Zaburi 50:14. Sitaki kuwaweka. 50:14 inasemaje? Wale watu ambao wako na hekima kuna mambo huwa wanafanya. Mambo Bible inasema 14 na 15, mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Wale watu wako na hekima wanatoleaga Mungu dhabihu za kushukuru. Unajua dhabihu ya kushukuru unatumia oxygen ya bure. By the way, kila Sunday hatutakikani kukosa dhabihu hapa za kusema Mungu ni asante. Mungu umenipa oxygen ya bure. Mungu umenipa afya nzuri. Mungu umebariki biashara yangu. Hiyo sio fungu la kumi. Hiyo sio sadaka. Unaweka bahasha, nimeona hapa mko na bahasha, unaweka dhabihu ya kushukuru ya kukuja kusema ni asante. Mungu umelinda mume wangu. Mungu umelinda mke wangu. Mungu umetusaidia mbali tumefika. Bible inasema mtu ambaye ako na hekima anafanyaga mambo haya. Bible inasema ya kwamba mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Kitu kingine mtu ambaye ako na hekima anafanyaga, anatimiza nadhiri. Anatimiza? Watu wengi wanakuwaga wepesi wa kusema 50, niandika 50, niandika 30, niandike 30, niandike 20, niandike 10, niandike 100. Yaani huyo mtu ameishi hivyo. Ameishi hivyo. Yule mtu wako na hekima, kitu cha kwanza anahuwa anashukuru. Anashukuru tu, unakuta ameleta bahasha ya kushukuru, ya kuambia Mungu ni asante. Sijui kama mwaka huu umeleta bahasha ya kushukuru hapa. Unakuja unaambia ya kusema ya kwamba Mungu nimekuja kusema ni asante. By the way, kuna watu wengi sana wanaongeza oxygen. Kuna watu wengi sana hawajui watoto wao wameenda wapi. Hawajui. Hata wakati mtumishi tumekuwa na revival ya Archbishop. Mshirika wetu amenipata. Akaniambia, pastor, mume wangu hapatikani. Nikamwambia tangu lini? Ati tangu jana, tangu juzi alinipigia simu akaniambia, alipofunga kazi saa 2 ya usiku. Akaniambia nikuje na queen cake ama mkate. Ati hiyo ndio ilikuwa simu ya mwisho. Nikamwambia vile nilisikia Roho wa Mungu amenisaidia. Huyo akimaliza biashara zake penye yako atajitokeza. Hata kama uniambia, unajua mnaachaga pastors kwa magoti. Mkifaulu hamsemi. Mkienda mfaulu hamsemi. Mrudije mshukuru, mwambie pastor Mungu alijibu maombi. Na unakuja na bahasha, usikuje mkono bure. Unakuja na bahasha ya kushukuru. Ya kushukuru. Unaambia pastor Mungu alijibu maombi, nimekuja kusema ni asante. Na Na huyo dada nafikiri ataleta kabahasha ya kushukuru. Nilimwambia mzee yako akimaliza biashara penye yako atapatikana. Kwa sababu watu wanahaijakiwa, huyu mama alikuwa na huzuni, alikuwa na machozi. Nikamwambia usilie. Nikamwambia kwanza leo uhakikishe umekula umeshiba. Sasa jana nimepigiwa simu. Ni jana nilikwambia nilipigiwa. Jana nikapigiwa simu na dada ya huyu mshirika. Wote they are sisters kwa kanisa. Akaniambia, pastor, mume wa dada yangu amepatikana. Hata sio mwenye mume amenipigia. Dada yake. Mama nafikiri amefurahi mpaka namba ya pastor hakumbuki. Sasa dada yake ndiye alinipigia. Nikamwambia si walikuwa pamoja. Nikamwambia si niliambia dada yako mzee yake akimaliza shughuli atapatikana. Sasa ati amepata, ati anapiga simu akiwa Ukambani na wanaishi Kitale. Ati anaambia mama kuja huku Ukambani tuonane alafu tutarudi Kitale. Kuna watu hawajui watoto yao penye wako. Kuna watu wana shida ya magonjwa na wewe Mungu amekupa afya, amekuchukia mume, mke, watoto. Hata leo amekuamsha umekuja nyumba ya Mungu. Ni vizuri ukiwa na hekima unashukuru. Bible inasema ya kwamba yule mtu ambaye ako na hekima huwa anatoa nini? Shukrani. Alafu kitu kingine anatoa na nadhiri. Wale watu wamewaiweka nadhiri na wakutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mko. Wale mliweka nadhiri na hamukutoa. Si mko? Mko. Sasa itabidi tuambie Mungu atusamehe. Alafu na mlipe nadhiri. Na hebu sikia faida, yule mtu anakuwaga na hekima akishukuru. Ashukuru hii mambo mbili. Ashukuru na alipe nadhiri. Mungu anamfanyaga namna gani? Ukaniite siku ya mateso nitakuokoa na wewe utanitukuza. Unajua yule mtu hana hekima, hata huwa hashukuru. Huwa halipi nadhiri. Alafu naye siku ya mateso ikikuja akiita Mungu, Mungu ananyamaza. Lakini Biblia inasema ya kwamba huyu mtu ambaye anashukuru na huyu mtu lazima awe na hekima. Yule mtu anashukuru na anatoa nadhiri. Biblia inasema siku ya mateso akiita Mungu, Mungu anasikiaga. Na ndiposa nilisema pale mwanzo, ninaomba Mungu atupe hekima. Yaani kuna njia nyingi sana tutasaidiwa na hekima ya kwamba ninaweza shukuru, naweza peleka bahasha ya kushukuru kwa madhabahu. Na usiseme ni pastor unatolea, unaletea Mungu. Sasa pastor yeye naye ni wakili wa Mungu. Akifika hapa anakuombea na Mungu akiwa mbinguni anaipokea. Na mtu huyu akitoa shukurani na atoe nadhiri, na zile nadhiri ameweka atimize. Bible inasema ya kwamba huyu mtu akiita Mungu siku ya mateso, unajua siku ya mateso inakuwaga. Kila mtu anakuwaga na siku ya mateso. Kila mtu kwa maisha. Usiseme ya kwamba ati wewe hauwezi patana na hii siku. Na ndiposa Bible inasema tuwe na hekima, tushukuru, tutoe nadhiri zetu, alafu siku ya mateso tukiita Mungu anasikia. Hata mtumishi akiita Mungu anaambia Mungu, huyu dada huwa anatoa dhabihu za kushukuru Mungu. Na hii maneno ni mazuri sana hata ya kuombea washirika. Ndio Mungu ananisaidia. Ukiita mtumishi wa Mungu umegonjeka, anakuja na hii. Anaambia Mungu, tazama huyu dada ama huyu ndugu. Huwa anatoa dhabihu za kushukuru Mungu. Na nadhiri zake huwa anatimiza. Na Mungu ni wewe ulisema. Akikuita siku ya mateso, Mungu utasikia. Mungu ninaomba uponye huyu ndugu ama huyu dada. Unakuta Mungu anajibu. Familia walikuwa wanakufungua, wanakuja siku nyingine wanakuta una dhibora. Kwa dhibora ni kufanya nini? Familia walikuwa wakiulizwa akoje, ni wetu na Mungu. The following day wanakuta unapiga chafia, chia chia, ulipona. Kwa sababu kuna maneno mtumishi alisimamisha, na ili mtumishi asimamishe lazima uwe na hekima ndio utimize hii maneno. Hata mtumishi akiita Mungu anaambia Mungu, huyu dada huwa anatoa dhabihu za kushukuru Mungu. Na hii maneno ni mazuri sana hata ya kuombea washirika. Ndio Mungu ananisaidia. Ukiita mtumishi wa Mungu umegonjeka, anakuja na hii. Anaambia Mungu, tazama huyu dada ama huyu ndugu. Huwa anatoa dhabihu za kushukuru Mungu. Na nadhiri zake huwa anatimiza. Na Mungu ni wewe ulisema. Akikuita siku ya mateso, Mungu utasikia. Mungu ninaomba uponye huyu ndugu ama huyu dada. Unakuta Mungu anajibu.
Familia walikuwa wanakufungua, wanakuja siku nyingine wanakuta una dhimora. Kwa dhimora ni kufanya nini? Familia walikuwa wakiulizwa akoje, ni wetu na Mungu. The following day wanakuta unapiga chafi ya chia chia, ulipona. Kwa sababu kuna maneno mtumishi alisimamisha, na ili mtumishi asimamishe lazima uwe na hekima ndio utimize. Akikuja kukuombea, landlord amekusukuma, anaambia Mungu, naomba hizi aibu hatuzitaki tena. Mungu, naomba upeane plot ya huyu dada. Unajua maneno ya kinywa ya mtumishi yana nguvu. Mungu, naomba huyu dada umpatie plot. Hizi aibu Mungu hatutaki. Huyu ndugu naomba umpatie plot. Hizi aibu hatutaki. Na Mungu anasikia, lakini lazima awe na ground, awe na mambo anaweza simamisha kwa Mungu. Ambie Mungu, huyu dada naomba umpe mume. Kama kuna mwingine niliombea, tulienda na mke wangu kwa dada fulani. Tulipoenda huko alinitolea slippers. Alikuwa dada wa imani. Akaniambia, pastor, sina mume na nataka uombee slippers. Ninunulia mume. Mume mwenye nitapewa na Mungu, ombea hii slippers. Sasa tunaonaga maneno. Nikamwambia naomba kwanza alienda Bata. Ukanunua slippers ya husband, naomba uamini na mimi tu. Nikamwambia Mungu, huyu dada yako na imani kubwa. Naomba Mungu umpatie mume. Ikiwa ni mapenzi yako umpatie. Na huyu dada baadaye akaniambia ati ameota amepewa mpaka jina ya the husband. Aliota. Sijui jina ilikuwa na gani? Nimesahau. Alipewa mpaka jina ya mume, lakini ile shida alifanya hakungoja Mungu. Alikaa, wadada wakamgonga, akashindwa kustahimili. Unajua lazima uwe na soko msoba mzuri ukiwa kwa hii kanisa. Uwe na soko msoba mzuri. So, kama unataka kukaa CFF Langas City, kama hutaki kuhamahama, uwe na soko msoba, na soko msoba mzuri, kwa sababu kuna mwingine hapa ameasainiwa kukugonga. Na ukisoma Mithali 24:10 inasema ukipotewa na nguvu wakati wa shida, nguvu zako ni chache. So lazima uprove watu ya kwamba nguvu zako ni nyingi. Hata wakikugonga unasema siendi. Na wacheni niwaambie, hii vita ingine isikujalishe. Hii vita ingine ati ya wazee wa kanisa, ati chairlady, ati kiongozi wa praise, hii siwajalishe. Ile vita inastahili kukujalisha. Ukisikia pastor ako ndani, hiyo ndio inastahili ikiweke uombe. Lakini hii ingine tafadhali, na pastor hajakuchokoza, kwa nini unahama kanisa? Kwa nini unahama kanisa na pastor hajakuchokoza? Pastor hayuko kwa hiyo mambo ndani. Eh? So huyu dada aligongwa. Lakini ni imani yake ilikuwa inapimwa. Aligongwa tu, lakini naona yeye ndiye alikuwa mwepesi, alikuwa kiroho wako mdogo. Hakuwa na roho kubwa. Na unajua waliulizana nini? Maji ya kuosha kanisa. Maji inafanya dada akose kungoja the husband. Na alipewa mpaka jina. So Bible inasema ya kwamba tukiwa na hekima tutatimiza nadhiri zetu na tutatoa. So kama kuna kitu inaweza fanya Mungu akukumbuke wakati wa mateso, mjizoeshe kuleta bahasha za shukrani. Za shukrani. Mzee akikuja akiwa kama simba wa Yuda na ulileta bahasha ya shukrani, inakutetea. Inakutetea. Siku nyingine anakuambia ati nataka ujitayarishe tuende outing, anakupitisha boutique, alafu unaenda unakula samaki chips. Bahasha hizi zinatetea watu. Zimetetea boma nyingi, bahasha zimetetea biashara zetu, bahasha za shukrani. Watu wakikuingilia kazini, wakuingilie kazini, sasa bahasha ya shukrani itakutetea. Familia wakikuingilia, my in-laws wakikuingilia, leta bahasha. Lakini usingoje wakuingilie, zoea kuleta alafu inakutetea. Oh, mtumishi utanipigia simu niambie sasa zinakuja nyingi za shukrani.
Na ni kujiwekea insurance ya kwamba siku ya mateso, yani hata kanjo, askari wa kanjo hawezi cheza na wewe. Eh? Askari wa kanjo hawezi kukuweka baridi kwa sababu bahasha za shukurani huwa zinakutetea. Kuna siku moja nilikuwa tauni yetu ya Kitale, kanjo wakakuja wawili kufunga gari. Mmoja akafunga, anafunga, mwingine anasoma kwa mlango. Nikaona anagonga gonga yule mwingine, akamwambia fungua, fungua. Unajua walisoma nini kwa mlango? Walisoma hiyo gari ilikuwa imeandikwa Brookside. Eh? Walifungua mbio. Brookside ni za nani? Za president, ndio? The former president Uhuru Muigai Kenyatta. Our lovely president, former president Uhuru Muigai Kenyatta. Sasa huyu mwingine aliposoma Brookside, fungua fungua, tutapata hapa. Wakafungua mbio na ilikuwa imepakiwa baya hiyo gari. Ilikuwa, lakini jina tu askari wakaambiwa watakuwa akikuja anakuangalia hivi anaambiwa huyu achana. Bahasha zinakutetea. Hata wakikutaka kukufukuza kwa hiyo ndio unafanyia biashara. Hii bahasha zinakutetea. Maadui wakikuja kwa njia moja, Mungu anawafukuza wanatorokea njia saba. So kama unataka kujiwekea insurance, toa, jizoeshe kutoa bahasha za shukrani. Lakini hawa ni wale watu wa hekima ndio wanaweza fanya hivi. Nisome neno lingine nimalize. Sitaki kuwaweka sana. Hebu tuseme Mhubiri 5:4. Tusome turudi Mhubiri. Sasa nikisema Mungu anakuwa radhi na watu gani? Wenye hekima. Bible inasema ukiweka nadhiri usikawie kuiondoa. Kuna mahala pengine pia Bible inasema, hebu tuende Kumbukumbu 23:21. Kumbukumbu 23:21. Naongea tu kuhusu nadhiri. 23:21 inasema utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi. Sasa nikisema Mungu anakuwa radhi na watu gani?
Kwako.
Wenye hekima. Bible inasema ukiweka nadhiri usikawie kuiondoa. Kuna mahala pengine pia Bible inasema, hebu tuende Kumbukumbu 23:21. Kumbukumbu 23:21. Naongea tu kuhusu nadhiri. 23:21 inasema utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako. Na ndiposa wale watu umeweka nadhiri, unaweza kuta pengine kuna mambo haiendi vizuri, kwa sababu Mungu anaendelea kukudai. Ni wewe uliniambia utatoa 10,000 na haujawahi toa, ninaitaka. Na sasa unakuta Mungu anasema haki yangu, haki yangu, haki yangu, kwa sababu uliweka nadhiri na haukutoa. Bible inasema utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako. Na sasa wale watu wenye wako na hekima ndio watatimiza hii maneno. Na ndiposa ninaomba ya kwamba kama uliweka nadhiri, ni vizuri uhakikishe umetoa. Na hii ni mambo inaweza kukutetea. Bible imesema ukitoa nadhiri na useme ni asante, utoe bahasha za shukurani wakati wa mateso. Hata wakati wa mateso ni unakumbusha Mungu tu hii maneno. Kabla pasta hajafika anasikia kwamba umepona. Uko sawa. Katika Biblia inasema kuna mtu mwingine katika Bible, na hii maneno mnaijua, katika Luka 7 mstari wa kwanza. Luka 7 mstari wa kwanza. Mtu huyu, acha nisome tu kwa haraka. Luka 7 mstari wa kwanza inasema, alipokisha nitasoma tu mbio kwa sababu nataka kumaliza. Alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu, na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, Alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Na walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtende neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Na kuinvesti kwa Mungu hakuna hasara. Huyu mtu aligonjesha mfanyakazi wake, na aliposikia habari za Yesu akatuma wazee, akaita wazee kama hawa, akawaambia, endeni mwambie Yesu akuje aponye mfanyakazi wangu. Na wale walienda wakaambia Yesu, mtu huyu unastahili kumsaidia. Kitu ya kwanza waliambia Yesu anapenda taifa letu. Jambo la pili, alitujengea. Mungu endelee kutuinua, iwe ya kwamba tutainvest kwa Mungu. Na bila hekima nilisema hatuwezi. Ukisoma mstari wa 6 inasema Yesu akaenda pamoja nao. Yesu aliposikia kwamba ati huyu mtu mfanyakazi wake ni mgonjwa na alijenga sinagogi na anapenda watu wetu, Yesu akabadilisha program, akawaambia wazee, twendeni, anapenda watu wenu na alijenga sinagogi, twendeni. Wakageuka na wakaenda na Yesu. Na ukisoma neno, ukiendelea kusoma utasikia huyo mtu alipona. So nataka kusema ya kwamba tunapoinuliwa na Mungu tukae na hekima yetu. Tunapokuwa kwenye familia zetu tukae na hekima yetu. Tunapokuwa kwenye hii nyumba ya Mungu tukae na hekima. Tunapotoa mali zetu kwa Mungu tukae na hekima. Na tunapokaa madada na mandugu tukae na hekima, na Mungu wa mbinguni atatubariki sana. Ninaomba ya kwamba Mungu atupe hekima, na hata na mimi ninaomba anipe hekima. Anipe hekima, hata mimi naomba Mungu anipe hekima. Na hata wewe kuna wale watu unaongoza kwako nyumbani, Mungu lazima akupe hekima. Hata kuna viongozi wa families hapa wanaongoza familia. Mkituita kwetu unakuta wewe ndio kiongozi wa familia, unahitaji hekima. Wewe ni kiongozi hapa kanisani, unahitaji hekima. Haleluya. Kuna mtu mwingine aliniambia, pastor, wale watu wamenikwaza ni wale wanakukaribia. Hawa ndio wamenikwaza, wale wamekukaribia. Nikamuuliza ni kina nani? Aseme ni nani? Ati wale wamekukaribia. Tafadhali msemage ni nani? Sio kuambia tu pastor ati wale wamekukaribia. Alafu tena tunawaombea. Viongozi ni watu kama nyinyi. Tunawaombea Mungu awape hekima, tunawaombea Mungu awasaidie, tunawaombea Mungu awape nguvu ya kufanya kazi, si ndio? So nataka kusema ya kwamba sote tunahitaji hekima. Hata kiongozi wa praise and worship hawezi fanya hiyo kazi bila hekima, si ndio? Charity hawezi fanya. Ministers, wazee wa kanisa, wazee viongozi wa vijana, sote tunahitaji hekima. Sisi wachungaji tunahitaji hekima. Hata mtu ombe yake sana, kwa sababu tunahitaji hekima. Ikiwa wewe utashindwa kuongoza watu 20 wenye umepewa, na pastor anaongoza hii kanisa yote, wewe unaambia pastor tu wewe umechoka, nasikia hii kazi kuchoka pastor. Nataka kusema ni vizuri tuambie Mungu atupe hekima, atupe nguvu ya kumfanyia kazi. Nataka tusimame, kwa sababu sitaki kuhubiri tena. Na wewe kuna mahala neno imekuguza, hata mimi imeniguza. Naambia Mungu anipe hekima, kwa sababu nataka tukae na mke wangu mpaka uzeeni, kama Yesu atakawia kukuja. Ambia Mungu akupe hekima za Mosa Mona Rimona Daite. Oh my God, I pray for wisdom, Lord. I pray for wisdom, my Father. Hidere bozika ramagando rozono mona sikiri daite sailanaya. Oh my God. Oh my Father, oh Rabbi. Rinda ramaganda zandora zonai. Ninaomba hekima Baba yangu. Ninaomba hekima my Father. Ninaomba hekima Mungu wa Israeli. Oh my God. Nenda mbele za Mungu tu. Oh my Father. Oh my God. Oh my Saliva. Rindara maganda zaiko rindara zanai. Riboza mashuna. Holy Spirit come. Oh, manifest your power. We need you, God. Oh my Father, hatuwezi bila wewe. Hatuwezi bila wewe. Hatuwezi bila wewe. Tunaomba utupe hekima. Tunaomba utupe hekima. Oh my Rinda, oh Rindara Zanai, Ribaba Zekara Maganda. Tunaomba Baba yangu.
Tuinue mikono yetu juu, tuambie Mungu atusaidie. Tuinue mikono yetu juu. Oh, let us raise our hands, oh my Father. Tuinue mikono yetu juu, tuambie Mungu atusaidie. Rimama zekaramaganda, zailandere zailanashu, sofina daniuni, indere ramona, indere my Father. Oh, my Redeemer, Baba yangu na Mungu wangu, tukumbuke siku ya leo, tukumbuke my Father, tupe hekima Baba, tuinue mikono yetu. Oh, we surrender to you, God. We surrender to you, mighty Father. Oh, my Redeemer, we surrender to you, El Shaddai. Zaramasova, Kuribikamona, Zindaramaganda, Zaikoba Shunai, Zailanaya Damiuni, Baba yangu, tupe hekima. Holy Spirit come. Holy Spirit come. Holy Spirit come. Holy Spirit come. Oh my God. Oh my God. Tuheoge Mwathani. Tuheoge Ithe wa muoyo. Tupe hekima Baba yangu, hatuwezi bila wewe. Ribaza masomo na daite. Meka makayando zomona shunai. Riboza mona Baba yangu. Ninaomba utupe hekima, tupe hekima my Father. Tupe hekima Mungu wa Israeli. Ili mwisho utupe uzima wa milele. Oh my God, oh my Father, oh my Reader. Rimamona Sailanaya, Saikori Mona Shunai. Pray for wisdom. I pray for wisdom. I pray for wisdom. I pray for wisdom. Oh my God, oh my Father. I pray for wisdom. I pray for wisdom. I pray for wisdom. I pray for wisdom. Oh my God. Nisaidie kukaa na hekima yangu. Nisaidie kukaa na hekima yangu. Nisaidie kukaa na hekima yangu. Oh my Father. Oh my God. Oh my Father. Kando Zandara Mikosikomona Shunai Mesia. Oh my God. Father, we thank you. Father, we thank you. Naomba kuomba na watu. Mungu ananiambia atawainua, lakini mkae na hekima yenu, msisahau Mungu.